Zina jambo kiuchumi na kiroho. Ndio maana Yesu anasema ukomboeni muda. Shetani ana design vitu vya kukuchelewesha. Unashangaa unaangalia season ni vipande 1500. Mtu anaangalia vipande 1500. Alafu kwenye kila kipande kinaishia sehemu nzuri. Unaambiwa sikiliza, usikose kinachokuja. Mtu yupo razi, anakwenda kutafuta hela. Hivi kitatokea nini pale? Unashangaa tena nafika tena tu unaambiwa aise moto ndo pamekucha. Unasema aise ngoja nikaangalie tena aise. Yaani ndo pamekucha kabisa. Hujakaa tena aise hapo sasa unashangaa unaonyesha mtu anataka kudondoka. Je, unaambiwa hapo inaishia hapo, atadondoka au atadondoka? Unasema aise ngoja nikaangalie atadondoka au atadondoka. Kiuchumi, wakati muda huo kuna watu wanafanya kazi. Kuna watu wana invest kwa muda huo. Wewe umekaa aise, hebu ngoja, yani movie jamani. Hivi hapo atadondoka au atadondoka? Lazima tukaweke. Shilingi ngapi? 200. Mtu anaangalia vipande 2000. Unadhani huyo mtu kiuchumi inakuwaje? Hizi movie zina jambo. Hizi season zina mambo hizi. Yaani zina mambo kiroho na kiuchumi. Wakati kuna watu wanapiga nani? Shetani anakuletea, hebu angalia movie. Jua kali. Yaani jua kali. I say, yaani jamani, sikiza nikwambie. Yaani ukifika pale soma neno. Kuna mwingine akasema hivi akitaka kulala anashika Biblia, usingizi unakuja automatic. Yaani akishashika tu Biblia. Zaburi 107. Yaani ile 107 hajaanza kusoma kausingizi. Ameshalala. Kwa nini neno? Lakini mwashie movie. Unashangaa mtu kachangamka kabisa. I say, unaona ni gego la mwisho mtu anatabasamu kabisa unasema I say. Mbe sasa tutaanza kujifunza. Unashangaa mtu tunataka kusema tuombe hapa. Unashangaa kuna mtu usingizi uchovu. Lakini mtu mwashie TV. Usingizi unakaa, yani hujui unapotea wapi. Mwambie sasa tunataka tujifunze neno. Yaani unashangaa ka automatic kapo yani. Yaani sisi shetani ana switch tu. Fyap. Sasa nimechoka. Akati anasema nimechoka, mwambie basi hebu tutakuwa tutaangalia kwanza kidogo hapo. Umuone. Macho meupe, yani yuko vizuri. Vita. Ndio anasema hivi, hizi movies zina, yani hii kabisa. Hizi movie hizi zina jambo kiuchumi na kiroho. Ndio maana Yesu anasema ukomboeni muda. Shetani ana design vitu vya kukuchelewesha. Unashangaa unaangalia season ni vipande 1500. Mtu anaangalia vipande 1500. Alafu kwenye kila kipande kinaishia sehemu nzuri. Unaambiwa sikiliza, usikose kinachokuja. Mtu yupo razi, anakwenda kutafuta hela. Hivi kitatokea nini pale? Unashangaa tena nafika tena tu unaambiwa aise moto ndo pamekucha. Unasema aise ngoja nikaangalie tena aise. Yaani ndo pamekucha kabisa. Hujakaa tena aise hapo sasa unashangaa unaonyesha mtu anataka kudondoka. Je, unaambiwa hapo inaishia hapo, atadondoka au atadondoka? Unasema aise ngoja nikaangalie atadondoka au atadondoka. Kiuchumi, wakati muda huo kuna watu wanafanya kazi. Kuna watu wana invest kwa muda huo. Wewe umekaa I say, hebu ngoja, yani movie jamani. Hivi hapo atadondoka au atadondoka? Lazima tukaweke. Shilingi ngapi? 200. Mtu anaangalia vipande 2000. Unadhani huyo mtu kiuchumi inakuwa? Kuna watu wanalipwa part time tu, yani kwa muda tu, muda fulani, yani kwa muda anayofanya kazi ndio ile anafanyaje? Inaingia. Alafu baadaye huyo mtu hivyo shetani anashikilia na uchumi. Anaangalia television masaa 8. Masaa 8. Muda wa kuomba anautoa wapi? Rohoni anajaza vitu gani? Ndio maana mwingine akilala tu yani anaona tu yanatisha tishia. Yani mara amepigwa, mara amefanya. Yani haelewelewi. Kuna tatizo kwenye hizi movie. Inaleta tatizo kiroho na kimwili. Ndio iko hivyo.
Tena ni vita ya uchumi. Kwa nini season? Why season? Inaishia sehemu ambapo inakwambia hivi, sasa moto ndo pamekucha sasa. Kaa vizuri. Na mtu mmoja anatafuta, anaenda kuangalia vipande 2000. Piga mahesabu, kipande kimoja kina dakika 30. Piga 30 mara vipande 2000. Ni muda gani ameutumia hapo? Kumbuka muda unakwenda, alafu ndio huyo mtu anajiposti, happy birthday to me. Namshukuru Mungu nimeongeza mwaka mwingine. Huu mwaka umetumia kufanya nini la kimungu? Amen. Yaani nimeongeza mwaka mwingine jamani. Yaani keki, unakula keki. Unajua kazi uliyotuma umefanya? Yesu unakuja pale. Je, unaposherehekea siku ya kuzaliwa ni sehemu ya kujiuliza, hivi kazi mimi ambayo nimezaliwa hivi nimeifanya kwa kiwango gani mwaka mzima huu? Kumbuka siku za kwenda. Sasa hivi kesho Jumamosi, kesho kutwa, miaka inaenda. Unashangaa unaanza kubadilika. Ndio maana Yesu ukomboeni muda. Na watu kuja kuangalia hivi, kuna wazee anashtuka na miaka 65. Anasema najiona mimi kama daktari, unajua. Anaanza jamani, nataka kwenda shule. Nataka kwenda shule. Akili imeanza, yeye nataka kwenda shule, najiona mimi daktari. Unamwambia basi hebu tusome, hebu msoma hapa chemistry. Chemistry. Hawezi kusoma. Ila miaka 60 ndo anafunguka. Umeona? Muda. Ndio maana hata watoto wanaharibikiwa kujaziwa maseason. Hebu angalia Yesu. Yesu miaka 12 yupo church, kanisani. Mtoto analia, unaambia mwekeni katuni bwana. Mwekeni katuni. Mwekeni katuni. Mtoto kiniambia twende kanisani, mimi sitaki, nataka katuni yangu, lalia. Twende kanisani, halitaki. Lakini Yesu Kristo miaka 12 yupo kanisani. Alafu kakaa katikati ya walimu. Yaani anaanza kuuliza walimu, miaka 10